Yakijiri hayo, mradi wa handaki ambao ulinuia kusanya maji kaskazini ulitarajiwa kuongeza usambazaji wa maji jijini Nairobi. Mradi huo umecheleweshwa kutokana na ukosefu wa hela. Mkurugenzi mkuu anayesimamia mradi huo amesisitiza umuhimu wa serikali kutoa fedha ili wakazi wa jimbo la Nairobi na mazingira yake waweze kupata usaidizi.
Remember the political pronouncement of the tunnel.
Ukamilishaji wa mradi huo uliopangwa kwa madhumuni ya kuongeza usambazaji wa maji katika kaunti ya Nairobi umecheleweshwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Mkurugenzi mkuu wa maendeleo ya ujenzi wa maji Athi River, Mhandisi Michael Thuita alibaini. Thuita ambaye aliongoza mkurugenzi wa huduma za Nairobi Mohamed Badi kutembelea handaki katika eneo la Makombi, alisisitiza kuwa kuna haja ya kutolewa kwa fedha zilizobaki ili kuhakikisha kuwa mradi wa handaki umekamilika na kuanza kufaidi wakazi wa eneo la Nairobi na mazingira yake.
We have already done about 17 kilometers out of the 55, and the remaining about 37 kilometers, the contractor is awaiting land compensation in order for him to be able to set in. Principally, once the land is available, within less than 6 months, the contractor will be able to deliver the pipeline. This project is not only benefiting the people of Nairobi. We have about 3,000 cubic meters per day that will be distributed to the Gatanga constituency.
Thuita akifichua kwamba baada ya kukamilika kwa kiwanda cha kutibu maji ya Kigoro, mkandarasi huyo hajakabidhi kituo hicho akisubiria malipo.
We have already done about 17 kilometers out of the 55, and the remaining about 37 kilometers, the contractor is awaiting land compensation in order for him to be able to set in.
Kulingana na Badi, jimbo la Nairobi litahusika katika mwaka ujao wa bajeti ili kuhakikisha sehemu iliyobaki na mradi huo umekamilika na hivyo kuruhusu wakazi wa Nairobi kupata huduma ya maji mara kwa mara.
Once National Land Commission compensates the landowners, then the contractor is ready to complete within the shortest time period.
Mradi huo unatarajiwa kuongeza kiwango cha maji katika bwawa la Ndakaini ambalo ndilo chanzo kikuu cha maji kwa kaunti ya jiji la Nairobi. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.